Hata kama ni harambee kwa kanisa uweze kufanya hii kazi, nenda uifanye kuanzia sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi ambao hajanielewa? Nirudie tena. Bwana asifiwe. Kuna yule hajanielewa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tarehe ni 14. Kila pasta akize amekuja na watu wawili kutoka kwa assembly yake. Kama ni karani yako, kama ni mama assembly yako, ama ni kama ni kiongozi yote yoyote ambaye assembly itaamua akuje kuchukua masomo, afike siku hiyo. Tarehe ni 14 mwezi wa pili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba pastors mchukue hiyo jukumu. Jambo lingine haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Profesa wetu na mama wetu na viongozi wote nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Wote nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi langu naweza kurekebisha kidogo. Nimeona tukiwa kwa ushuhuda wa mama, amuendi kwa njia mzuri. Viongozi kama makuhani wanakuja mbele, wewe mama sio kiongozi, unakuwa mbele, hautaki kusongea viongozi wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na lingine, wewe umekaa, wewe ni mwenyeji na mwenye amekuja mgeni amesimama. Kwa hivyo kama nimekusimamisha nikakaisha mgeni, usikasirike, kazi inafanywa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lingine nataka kuambia wamama, ilikuwa tutembelewa hii Januari na mama wetu Chair Ruth Osano, lakini wakati tulikaa kamati tulionelea kwamba tuko na kazi mwezi, kwa hivyo tutatembelewa tarehe 29 mwezi wa 3, na mjue ya kwamba mjiandae siku hiyo, mtapata pia message ya kuwabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujikakamue wamama, tuchape kazi, hata wazee tuchape kazi, si namna hiyo? Haya, Mungu awabariki. Kwa majina ni Grace Lilora, nikiwa MEST Women Ministry Vihiga County, na mama County ako na safari, na mbarikiwe.
Asante, asante sana. Nataka nikabidhi GXA ili aweze kabidhi mama. Viongozi wa Ijumaa ambao wanafanya kazi ya pesa ya Ijumaa na hawatumi, wajue nafuatilia hilo jambo. Nikikupata ukiwa kiongozi hautumi pesa ya Ijumaa, tafadhali hatutapelekana vizuri. Pastors ambao anafanya fungu la kumi, anamaliza nao wiki moja, anafanya nao biashara, ndio alete. Bwana asifiwe. Unapata fungu la kumi kwa tarehe 5, napata message tarehe 17. Hiyo jambo nikiipata, mshiriki ukisikia tu kwamba kuna pasta amekalia pesa, call me. Bwana asifiwe. Namba yangu ni 0726 128 247. Pesa inafaa baada ya ibada itumwe kabla masaa 2 kukamilika baada ya ibada. Be blessed. Karibu Reverend. Sina jina.
Bwana asifiwe. Baba Askofu, mama wetu daktari na madhabahu wote, hamjambo. Jambo ya Yesu. Jambo tena. Mkutano wa ushuhuda wa leo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu peperusha bendera ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie jisikie huru ndani ya Yesu. Mwambie jisikie huru ndani ya Yesu. Hebu pigia Yesu makofi kama unajisikia uko huru ndani ya Yesu. Tunafurahia kwa ushuhuda ni wa kwanza 2026. Asante sana County Bishop Vihiga. Nafikiria tutaendelea hivyo, na nashukuru sana Luanda Sub County. Imekawia tukiwa na secretary, tulikuwa tumesema ni Luanda, baadaye Sibuye, baadaye pale Mbale. Bwana Yesu asifiwe. So muendelee vizuri hivyo, Mungu wa amani atawabariki. Umesikia County Bishop akitangaza, labda unaweza changanyikiwa. Tunataka mafunzo ni kwa idara ya kijiji, watu wanakuja watatu, hii ni shilingi 3,000. Kwa idara ya Ijumaa watu watatu, fee ni 3,000. Kwa idara ya mchungaji assembly watu watatu, fee ni shilingi 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Waishie tarehe 14. Mambo ya repositioning na restructuring bado inaendelea.